Kuzaliwa Afrika ilikuwa ni mtihani mzito sana, kwa sababu unazaliwa kwenye familia maskini, hauna fedha, hauna elimu ya kutosha, hakuna miundombinu inayokusaidia kutimiza lile kusudi, na Mungu anakuita umtumikie kwenye eneo fulani. Dunia ni kama bahari kubwa, na maisha ya mtu ni kama meli ndogo iliyo katikati ya bahari. Bahari siku zote huwa na upepo na mawimbi makali. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni kuona kile anachokupatia kinatumika kwa watu wengine. Ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba you don't have anything, hauna chochote kile mkononi mwako na Mungu anakuita umtumikie. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Haijalishi ni katika biashara, haijalishi ni katika kilimo, haijalishi ni katika uinjilisti, haijalishi ni katika uimbaji, haijalishi ni katika eneo tofauti tofauti. Utumishi wa Mungu si uchungaji peke yake, wala sio uinjilisti peke yake, wala sio uimbaji peke yake, bali chochote ambacho Mungu amekitoa na kwenye maisha yako na amefungua baraka na unapata riziki kupitia hicho, unaweza kuwahudumia watu wengine, unaweza kutoa sadaka ikapeleka kazi ya Mungu. Zote hizo ni utumishi wa Mungu.
Katika nyakati hizi za mwisho, wakati mwana wa Adamu anakaribia kurejea mara ya pili, Mungu atainua vijana na wazee watakaosimama kupeleka Injili katika mazingira magumu na ya kutatanisha. Wakati utulivu wa mataifa unasombwa na nguvu za Ibilisi, matumaini ya vijana yanadidimizwa na hali ya uchumi wa mataifa, Mungu anainua watu wake watakaosimama kutuliza hali ya taifa na kuwaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Hii ni nafasi ya kila mmoja kutubu na kumfuata Yesu Kristo na kuishi maisha ya tahadhari kana kwamba Yesu atakuja wakati wowote.
Kuwa tumetingwa, tunasafiri, unaenda huku na kwenda kule, na baadhi ya sehemu unaweza ukakuta kuna vyombo, kuna cameras, kuna vitu vingine, lakini baadhi ya maeneo unaweza usikute hizo kamera na nini. Kwa hiyo wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, basi kuna baadhi ya vitu watavikosa, wanavikosa kila mara. Lakini leo imekuwa ni nafasi ya pekee sasa kwa wote wanaotufuatilia kwa njia ya vyombo vya habari, wanaotufuatilia kutoka mbali, basi kuwa nao pia leo katika kujifunza maandiko na kwenda kuchimba hasa kile kitu ambacho Mungu alikuwa anatamani tuweze kukifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo linasema jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Ni somo muhimu sana kwa sababu somo kama hili linalenga kukuhamisha kwenda kwenye sehemu nyingine ya usikivu au kukupeleka kwenye hatua nyingine ya namna unavyotakiwa kumsikia Mungu. Kwa sababu ni jambo jingine Mungu kukusemesha na ni jambo jingine la wewe kumsikia au kutambua sauti yake. Ndio maana hata wakati mwingine maandiko yanasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Maana yake kuisikia sauti ni jambo jingine, lakini vile vile mtu kusema ni jambo jingine. Na nasema hivi kwa sababu tunaelekea katika kipindi cha wakati wa mwisho. Mwana wa Adamu anakaribia kurejea mawinguni. Na kwa sababu mwana wa Adamu anakaribia kurejea mawinguni, basi atainua watumishi wake na manabii watakaosema na watu wake kwa habari za majira ya kuja kwake. Kwa hiyo maana yake nini? Ndio maana anasema ninyi hampo gizani mpaka ile siku iwajie kama mtego. Kwa maana hiyo nyie mtajua kwamba majira sahihi ni yapi, kwa sababu atasema na watu wake. Kwa hiyo maana yake kama hatutakaa kwenye mkao wa kuisikia sauti yake, mkao wa kusikia kile Mungu anachokisema, basi yamkini tusifahamu pindi atakaposema, yamkini tusitambue pindi atakaposema na sisi, kwa sababu hatujakaa kwenye mkao wa kuisikia sauti yake inaposema.
Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hii, hususan katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Kila mara nikifundisha hii huwa narudia ya kwamba tunaelekea mwishoni mwa wakati. Mwana wa Adamu anakaribia kurejea mawinguni. Na huu sio wakati wa kupoteza, wala sio wakati wa kuendelea kucheza na dunia, wala si wakati wa kuendelea kuishi kama dunia inavyotaka, bali ni wakati wa sisi kuanza kuishi sawasawa. Kuanza kuishi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na sauti ya Mungu inayotusemesha ndani yetu. Sasa kuna mambo ya muhimu hapa natamani tuyaseme, na kabla sijasema haya, kwanza tuombe. Baba mwema, ninasema asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya somo hili. Likafanyike baraka kwa watu wako, likaguse mioyo ya watu wako, na watu wakaguswe kupitia somo hili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jambo la kwanza natamani ufahamu hili. Andika hii, ni muhimu sana hii, itakusaidia. Dunia yote inaongozwa na sheria ya sauti na matokeo. Kuna sheria nyingi sana zinazoongoza ulimwengu katika mifumo ya kisiasa, katika mifumo ya utawala, lakini ni muhimu kujua hii kwamba dunia yote inaongozwa na sheria ya sauti na matokeo. Na leo sipo hapa kusema sheria ya matokeo, lakini nipo kusema sheria ya sauti. Maana yake nini? Na kama dunia inaongozwa kwa sheria ya sauti, maana yake sauti ndiyo inayoongoza mifumo ya majeshi ya kitaifa. Sauti ndiyo inayoongoza mifumo ya serikali. Sauti ndiyo inayoongoza mifumo ya jamii. Sauti ndiyo inayoongoza mifumo ya familia. Na ili ujue sauti ndiyo inayoongoza, ni sheria inayoongoza dunia, jaribu siku moja kwenye familia yako, kaa kimya tu. Jaribu tu kaa kimya, wewe na mpenzi wako na mke wako, kaa kimya walau hata wiki mbili, mwezi mmoja, kaa kimya tu, usizungumze chochote. Utabaini kwamba sauti inaweza ikasababisha kukaa kimya kunaweza kukasababisha ndoa ikavunjika. Lakini fikiri mataifa, taifa likaamua kukaa kimya. Siku moja tulikaamua kama taifa, rais wake akakaa kimya mwaka mzima, miaka yote ya uongozi wake. Utagundua kuna mifumo itaanza kubadilika kwa sababu kiongozi mkuu wa taifa yupo kimya. Kwa hiyo sauti ni miongoni mwa sheria inayoongoza dunia. Na ukiona mifumo imeharibika mahali au mtu amekwama mahali, lazima kuna sauti iliyokuwa inamsemesha ndani yake. Lazima sauti iliyo nyuma yake ina mchango wa 80% kwenye kukwama kwake. Na ukiona mtu anakutana na magumu lakini hakukata tamaa, maana yake sauti inayoongea ndani yake ina mchango mkubwa katika kumfanya awe imara. Na ndio maana nathubutu kusema ulimwengu unaongozwa kwa sheria nyingi tu, lakini hizi mbili zinaongoza ulimwengu kwa 80%, sheria ya sauti na sheria ya matokeo. Sasa utasema hii ina maana gani? Nadhani baadhi ya watu watafahamu vizuri. Viongozi wa nchi wanatumia sauti kuongoza. Familia lazima iwe na mtu ambaye atakuwa na sauti juu yake. Majeshi ni lazima yawe na kiongozi atakayekuwa na sauti ya kuamrisha. Tunaelekea direction hii, tunaenda huku. Maana yake usipokuwa na sauti unayoisikia ni ngumu kuelewa jeshini unaelekea upande gani. Ni lazima kuwe na sauti, na ndio maana huwa kunakuwa kuna communication systems. Watu wanavaa radio calls, wengine wanachukua mitambo ya simu, wengine wanavaa vifaa mbalimbali vya kisasa ambavyo vinawarahisishia kuwa na mawasiliano ili waendelee kuwasiliana, asikie direction kwamba sasa wanaelekea upande gani. Sasa ngoja nikupe hii. Hii utaelewa nadhani kwa kina sana kidogo. Wakati wa vita ya pili ya dunia mwaka 1945, kumbuka dunia ilikuwa imegawanyika mara mbili. Kulikuwa kuna Allied Power pamoja na Axis, si ndio? Lakini haya Licha ya dunia kugawanyika mara mbili, kuna upande mmoja ulikuwa na nguvu kuzidi upande mwingine. Na hii upande wa Allied Power, hawa walikuwa na Marekani, walikuwa na China, walikuwa ni mataifa fulani, walikuwa na mataifa fulani yenye nguvu hiyo mwaka huo 1945. Lakini kulikuwa kuna upande mwingine, na ulikuwa ni upande wa Ujerumani. Na wakati ule tunafahamu kulikuwa na kiongozi mkubwa ambaye ni watu wanamchukulia kama dikteta, alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler alikuwa ni miongoni mwa viongozi makatili au madikteta au viongozi tishio kwa wakati ule. Kwa hiyo utakumbuka huyu Hitler alikuwa ni mtu ambaye kwa saa ile ni kama tishio kwa yale mataifa yenye nguvu. Alikuwa na msimamo, alikuwa na silaha, alikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamfanya Hitler kuwa na power duniani. Kwa hiyo dunia ilimuogopa sana Hitler. Na katika vita ya pili ya dunia, na thubutu kusema ni kama dunia ilikuwa inapigana na Hitler, kwa sababu tunafahamu kwamba Hitler alijiua. Na baada ya Hitler kujiua, Ujerumani ilisalimu amri na vita ikaishia hapo mpaka 1945. Walianza 39 mpaka 45. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Winston S. Churchill. Tunamfahamu huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza wakati ule. Na wakati wa vita ya pili ya dunia, huyu waziri aliamua kutengeneza formula iliyowasaidia kushinda ile vita. Wakapata ushindi baada ya taifa moja kusalimu amri. Sasa ilikuwaje? Mataifa haya yaliamua kutengeneza system ya mawasiliano zikiwemo radio frequency. Na kwa wakati huo teknolojia ya hizi redio haikuwa kubwa sana, ilikuwa ndio imeanza, na baadhi ya mataifa hawakuwa wanaijua sana teknolojia hii ya redio. Kwa hiyo sasa hawa wakaamua kutumia teknolojia ya redio kuweka maneno ya hofu, lakini pia wakaanza kuweka propaganda kwenye vituo vya redio. Sasa zile propaganda na yale maneno ya hofu yakaanza kuwahafifisha maadui. Walipokuwa wanasikia yale maneno, wakawa wanaona ni kama mataifa fulani yenye nguvu, yenye silaha kubwa, hatuwezi kushindana nayo, kwa sababu ya zile propaganda zilizowekwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo zile propaganda ambazo kwa mujibu wa kitabu cha Second World War cha Winston S. Churchill, huyu aliyekuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza wakati huo, anasema walitumia propaganda ili kutia hofu ndani ya mioyo ya adui. Walitumia propaganda. Naposema propaganda au nikisema naweza nikatoa mfano huu. Hujaiona mahali inaweza ikawa kuna kundi la watu wanataka kugoma, hawajaanza kugoma, wanataka kugoma. Alafu kabla ya mgomo mwalimu, aidha mkuu wa shule, labda ni shuleni, mkuu wa shule akasimama akatangaza kwamba kuna dogo mmoja amegoma leo kula, tumempiga fimbo zisizohesabika, sasa hivi amelazwa yuko hospitali. Sasa ametia maneno ya propaganda ili kuwaandaa kwa ajili ya mgomo unaokuja, kwa sababu mlikuwa mmepanga kugoma wiki ijayo, na kwa sababu ya ile propaganda ya leo mtajikuta mmeahirisha mgomo. Kwa hivyo ndivyo walivyofanya wakati wa vita ya pili ya dunia. Mataifa ya Marekani, China, Uingereza yaliamua kwamba sasa tuweke propaganda kwenye vyombo vya habari ili kutia matishio, ili kuwapiga maadui zetu kwa maneno, ili mioyo yao iwe dhaifu. Sasa nini? Kwenye kitabu cha Second World War cha Winston S. Churchill anasema hivi: tuliamini kuwa sauti ya hofu na vitisho inaposikika masikioni mwa adui mara kwa mara, moyo Huzimia, na hivyo hufanya urahisi wa kumshinda adui. Kwa wao waliamini kwamba sauti ya hofu na vitisho ikiwa inasikika moyoni mwa adui mara kwa mara, mara kwa mara, asubuhi, mchana na jioni, wanairudia, wanairudia. Kadiri wanavyoweka sauti za vitisho, kadiri wanavyoweka zile sauti za hofu, anasema ndivyo moyo wa adui unavyonyong'onyea. Kwa wao waliamini hivyo, na it is true. Baada ya kutia vitisho vingi, Hitler akajiua. Wakamuwini kwa sababu walitumia kanuni ya sauti. Kilichomwangamiza Hitler ni sauti waliokuwa wanaisema kama propaganda kwenye vyombo vya habari kwa wakati ule. Hata leo tuna hizo propaganda, ni sauti. Unakuta vyombo vikubwa vya habari, taifa fulani likitaka labda litishie taifa jingine, wanaenda kwenye chombo kikubwa cha habari, wanatangaza makombora yao, wanapiga propaganda huko, tuna kombora linaloweza kugeuza ardhi ya sehemu fulani, chini juu, juu chini, sijui tunafanya hivi na hivi. Sasa ile ni kama wanatangaza, lakini wanatoa signal kwa baadhi ya mataifa kwamba msituchukulie poa. Kesho na kesho kutwa wakija wakitaka labda mafuta au madini, mtawapatia kwa sababu ya propaganda walizoziweka kwenye vyombo vya habari. Sasa hili swala la propaganda au swala la sauti kuongoza, kutawala, ni swala linalotawala kisiasa, kidini, kiteknolojia. Kila mahali watu wanaongozwa na sauti. Hata wewe mwenyewe ni shahidi hapo ulipo, inawezekana ni matokeo ya sauti fulani uliyowahi kuisikia, na ndio maana ikakuongoza ukafika ukawa sehemu hiyo. Na ndio maana kabla hata mtu hajaamua kujiua au kujinyonga, utagundua kuna sauti ilikuwa inasema, inamsemesha ndani yake. Kwenye kila tatizo ulilowahi kuingia kuna sauti ilisema. Eva asingechuma lile tunda kama hakusikia sauti ya nyoka ikimwambia. Lazima kwenye mtego ukiingia kwenye maisha, kama kuna mahali ulishinda, lazima kuna sauti ilihusika nyuma yako. Na ndio maana wakati mwingine wazazi wanafikiri kwa kusema sauti za kudiscourage watoto wao, wanafikiri labda ndio watawaimarisha wawe bora zaidi. Kumbe zile sauti zinabaki mioyoni mwao. Inawezekana ulikuwa unasema maneno ya kashfa tu, unasema tu maneno, lakini haujui kwamba sauti ina madhara ndani ya masikio ya mtu. Sauti ina madhara ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo sauti ni jambo jingine. Na ndio maana ni muhimu sana kuangalia aina ya sauti unazozisikia au kuchunguza mifumo ya watu uliowapa sauti kwenye maisha yako. Ni watu gani uliowapatia sauti, kwa sababu sauti yao itaongoza maisha yako. Sasa natamani, yani nakupa introduction so that you can understand. Nataka tufungue jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Nilikuwa najaribu kukufafanulia ili ujue kwa nini sauti ni muhimu. Kwa nini sauti ya Mungu ni muhimu? Kwa sababu mwingine anasema mimi mbona sina shida, wala sina shida ya kusikia sauti ya Mungu. Lakini kwa nini sauti ya Mungu ni ya maana kwenye maisha yako? Ni jambo la muhimu sana hilo la kuangalia. Na ndio maana nilikuwa najaribu kukupa hayo kwamba sauti yoyote, haijalishi ni sauti aina gani, ina madhara kwenye maisha yako. Sasa kama sauti zina madhara hasi kwenye maisha yetu, kumbe tukisikiliza sauti chanya inaweza ikawa ina madhara chanya pia kwenye maisha yetu. Na ndio maana nakwambia kwa habari hiyo, kuisikia sauti ya Mungu, jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu itakusaidia kutengeneza mifumo yako, itakusaidia kitu fulani kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuende hapa. Nini kitatokea ukikosa sauti ya Mungu kwenye maisha yako? Nini kinachotokea kama ukikosa sauti, ukikosa kuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako? Nini kinatokea? Kwanza tusome ule mstari wa Biblia Takatifu, Kumbukumbu la Torati 2, ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka tusome hapo. Kuna jambo natamani tulijue hapo. Nini kinatokea unapokosa sauti ya Mungu kwenye maisha yako? Okay, maandiko yanasema hivi: ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwani. Anasema hivi, ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Alafu anaenda mbele akasema hivi, kama Bwana alivyoniambia, tukazunguka milima ya Seiri kwa siku nyingi.
Bwana akasema akaniambia, mstari wa 3, mmezunguka mlima huu vya kutosha, geukeni upande wa kaskazini. Soma maandiko vizuri. Wana wa Israeli baada ya kutoka Misri walikuwa wanaongozwa na Mungu. Anasema hivi, wakashika njia ya jangwani, alafu wakapita wakaenda ile njia ya bahari ya Shamu kama Bwana alivyowaambia. Maana yake kuna sauti iliwasemesha ikawaambia, piteni njia ya bahari ya Shamu. Lakini hawa wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea bahari ya Shamu, anasema hivi, wakazunguka kwenye milima Seiri. Maandiko anasema kwa muda wa siku nyingi. Haijasema siku ngapi. Maana yake maandiko yana kawaida ya kutaja idadi kamili, idadi kamili. Ndio maana inaweza ikasema tukazunguka kwa muda wa siku 7 au labda kwa siku 40 au kwa siku 30. Lakini maandiko yanasema walizunguka kwa muda wa siku nyingi. Maana yake ni siku zisizo na idadi. Hawa majamaa waliendelea kuzunguka kwenye ule mlima Seiri. Alafu maandiko yanasema Bwana akasema akaniambia, mmezunguka mlima huu vya kutosha, geukeni upande wa kaskazini. Nataka nikufafanulie hapa ujue madhara ya kutokuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Madhara ya kutokusikia Mungu akisema kwenye maisha yako. Sasa andika hii, jambo la kwanza, madhara ya kutokuisikia sauti ya Bwana inakupa mizunguko mingi isiyo na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Inakupatia mizunguko mingi isiyo na matokeo. Maandiko yanasema waliendelea kuzunguka Seiri kwa muda wa siku nyingi. Na Mungu tu aliingilia kati akasema, mmezunguka vya kutosha, geukeni kaskazini. Maana yake nini? Kama Mungu asingesema, wangeendelea kuzunguka. Usikute wangeendelea kuzunguka hata miaka 40. Wangeendelea kuzunguka pale pale. Na ndio hii unapatana mtu yuko, Mungu amemwahidi, Mungu amekupa njia ya kwenda mahali na amekuonesha unatakiwa kupita njia hii ya bahari ya Shamu. Lakini Mungu kukuonesha njia kuna kuhitaji pia kwenda mbele zake, kuendelea kuuliza kituo kwa kituo. Kwa sababu kama hautasikia sauti, utajikuta sehemu uliotakiwa kutumia mwaka mmoja unatumia miaka 10. Na ndio maana hawa maandiko yanasema mmezunguka mlima huu vya kutosha, geukeni upande wa kaskazini. Neno vya kutosha maana yake haikutakiwa kwa wakati ule waendelee kuwepo pale. Maana yake kwa wakati ule walitakiwa kuwa sehemu nyingine. Kwa wakati ule hawakutakiwa kuwa kwenye hatua ile, walitakiwa kuwa kwenye hatua nyingine. Lakini kwa sababu hawakusikia sauti, waliendelea kuzunguka. Waliendelea kuzunguka. Wakati mmoja nimeitwa kwenye utumishi, Mungu ameniita nikiwa bado tu mdogo kabisa. Sasa nikaanza kuhangaika kwenye utumishi, unahangaika, unaenda, unaajiliwa pale, unaenda hapa. Kama unavyojua familia zetu ni familia za kimaskini. Kwa hiyo unakuta hauna fedha za kutosha kuyamudu maisha yako, na bado Mungu anakuita ukatumike kwa watu. Na Mungu wakati anakuita haangalii una nini saa hiyo, haangalii situation ya maisha yako. Yeye anaangalia lile kusudi aliloweka ndani yako. Kwa hiyo sasa akaniita. Sasa aliponiita, na wakati huo nilikuwa bado mdogo, maisha ya ujana na nini. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi ya Mungu kwa mzaha. Nikisema mzaha ni kama mtu anayetania. Kwa hiyo nikaanza hata uchungaji nilikuwa najiita tu kama pastor na nini, nikawa naenda tu na sisomi neno, sifungi, siombi, nafanya tu kama kwa mazoea. Kwa hiyo nikawa nafanya tu. Sasa nikawa nafanya kwa muda mrefu, lakini nafanya katika hali hiyo, ila natamani matokeo kama walionayo watumishi fulani ambao wako serious kwenye kazi ya Bwana.
Ila ninachokifanya hakiko serious, ila natamani matokeo ya watu walio serious. Sasa nikawa naenda hivyo. Sasa siku moja wakati napita pita kwenye TV nikakutana na ujumbe wa mchungaji fulani, mchungaji mkubwa tu, hata nikimtaja watu watamjua. Nilipoona jinsi anavyoombea watu, watu wanafunguliwa, jinsi anavyofundisha neno la Mungu, jinsi anavyoifafanua Biblia kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu, nikavutiwa sana. Sasa wakati akihubiri ndio nikaanza kusikia kama Mungu ananisemesha, akiwa anataka kujua unafanya nini. Ni kama sauti inakusemesha, unafanya nini hapa, au unafanya nini. Na ukisikia Mungu anakuuliza unafanya nini, sio kwamba hajui unachokifanya. Maana yake kuna kitu alichokupa ulichotakiwa kukifanya, na kwa wakati huo ulitakiwa kuwa kwenye hatua nyingine, lakini kwa sababu ya maisha yako bado upo kwenye hatua ile ile. Ndio maana Mungu anakuuliza unafanya nini. Ile sauti ilinisumbua sana. Kwa hiyo ndio nikaamua kubadilisha mfumo kabisa wa maisha yangu. Kuna watu wanaweza wakafikiri kuna mahali wamefika, lakini kumbe Mungu hakutaka wawe hapo kwa wakati huo. Kuna mahali walitakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome hapa. Kuna mstari hapa natamani pia tuusome kwa habari hiyo, ili ujue nini hasa ninachokimaanisha. Sijui niliuandika wapi huu mstari. Okay. Natamani tuuone hapa. Sijui niliuandika sehemu gani. Roho akinikumbusha tutausoma. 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 Kwa hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka. Usiposikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako, basi utajikuta kabisa unazunguka sana sehemu ambayo ilitakiwa kutumia njia fupi. Wengine mahusiano yao walitakiwa kuwa wameolewa, walitakiwa kuwa wameoa this time, lakini kwa hatua waliofikia wanazunguka kwa sababu hawaisikii sauti ya Mungu kwenye hatua yao. Lakini jambo la pili, usiposikiliza sauti ya Bwana utalipa gharama kubwa katika jambo linalokupotezea muda. Utajikuta unatumia gharama kubwa kufanya jambo linalokupotezea muda. Mungu anahesabu gharama unazolipa si kwa wingi wa miaka, bali kwa matumizi sahihi ya gharama kulingana na sauti uliosikia. Kwa mfano, utakumbuka wana wa Israeli wamekaa miaka 400 Misri, na saa ile Mungu anataka kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, ile siku aliyowatoa akawaambia, na tangu sasa miaka yenu itahesabiwa upya. Maana yake ile miaka 400 ya utumwani amefuta, wanaanza kuhesabu moja saa ile wanatoka pale kuelekea Kanaani. Unafikiri kwa nini Mungu hakuhesabu gharama za miaka waliotumia wakiwa utumwani? Ni kwa sababu kule waliabudu miungu mingine, hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Wanasema nasema nini? Kuna mwingine hajasikia. Usiposikia sauti ya Mungu, kile unachokifanya bila sauti ya Mungu, Mungu hakihesabu kama unakifanya. Maana yake unalipa gharama kubwa Unapoteza muda. Mtu mmoja akasema, binti mmoja analia, anasema huyu mwanaume mimi nimempa kila kitu, lakini ameoa mtu mwingine, aliweka gharama kubwa. Nikamuuliza, ni sauti ya Mungu ulisikia? Akasema sijui. Kwa hiyo alijikuta analipa gharama kubwa kwenye kitu kinachompotezea muda. Na siku utakaposikia sauti ya Bwana, ndio Bwana anaanza kuhesabia siku hiyo. Kwa kadiri unavyo delay kuto kuitafuta sauti ya Bwana, kuto kuisikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yako, ndivyo unavyoenda na mizunguko mingi. Kwa sababu kama wana wa Israeli tu peke yao walizunguka kwa siku nyingi, Mungu akiwa hawasemeshi kwa siku nyingi, mpaka siku Mungu aliyosema akasema mmezunguka vya kutosha, geukeni kaskazini. Kumbe walikuwa wanaelekea sehemu fupi tu, lakini walizunguka siku nyingi, walilipa gharama, na wao haikuwasumbua gharama wanayolipa, wala wao walizingatia safari kuliko kuzingatia direction ya anayewaelekeza anataka waende wapi. Na ndivyo maisha yalivyo. Na ndio maana anasema kuisikia sauti ya Bwana kuna maana kubwa sana. Kuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako kuna maana kubwa. Kutakuepusha na kulipa gharama zisizo na msingi. Kutakuepusha na mizunguko mirefu isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Point ya tatu, usiposikia sauti ya Mungu utaishi ukitembea umbali mrefu katika uelekeo usio sahihi. Utajikuta unatembea unaelekea umbali mrefu katika uelekeo usio sahihi, kwa sababu Mungu akishakuita anataka umtegemee ili akupe maelekezo ya wapi uende. Sasa kama hausikii sauti ya Mungu, maana yake utajikuta unaelekea uelekeo usio sahihi, na yamkini ukasafiri safari ndefu kwenye uelekeo usio wenyewe. Ukajikuta tu unasafiri, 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 unaenda mbali. Mtaki kuuliza unaenda wapi? Naenda mbali. Lakini hauendi kokote. Kwa nini? Kwa sababu hauongozwi na sauti ya Mungu ndani yako. Unaishi alone. Sauti ya Mungu ndio itakusaidia kuelewa uelekeo. Yamkini process za kufikia unapotaka kwenda ni fupi sana, lakini kwa sababu usikilizi sauti, unaelekea direction isiyo sahihi. Kwa hiyo mpaka siku Mungu akusemeshe ndio urudi uende kwenye direction iliyokuwa sahihi. Maana kuna motivational speaker mmoja anasema direction is more than speed, is more better than speed. Kwamba ni muhimu kujua direction kuliko speed. Kuliko speed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, inakukwamisha katika safari ya mafanikio katika ufalme wa Mungu. Maisha bila kusikia sauti ya Mungu ni magumu. Inakuzuia kwenye mafanikio. Hata wale wanaotegemea mizimu, huwa kuna sauti ya mapepo inawasemesha, saizi fanya hiki, saizi ondoka hapa, huyu usimuoe, hapa usifungue biashara. Wanaongozwa na rada za mapepo. Wanaochimba madini kwa kutumia madawa, nao wana sauti zao wanazisikia, usichimbe hapa, chimba hapa. Sasa wale wanaomtegemea Mungu hawategemei sauti ya Mungu iwaongoze katika maisha yao.
Hawategemei ile sauti iseme. Wao wanategemea sauti zao, wanategemea direction ya maisha yao. Hawategemei sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Sasa kama hausikilizi sauti, basi utakwama katika mafanikio. Na hii ndio siri ambayo watumishi wengi hawaijui. Mtu anasema nataka huduma yangu iwe kubwa. Sikiliza sauti ya Bwana inataka ufanye nini? Sikiliza hatua kwa hatua. Baadhi ya watumishi leo wanaongozwa kwa sauti za followers. Akiona ana likes nyingi TikTok, ana comments nyingi TikTok, wanasema hapo unapiga penyewe, hapo ndio. Na kwa sababu dunia inahitaji vitu vya kipuuzi, unakuta ukiongea vitu vya ajabu ajabu, watu ndio wana engagement kubwa. Sasa ile engagement ndio unafikiri ndio Mungu anataka uhubiri hicho unachokihubiri. Kwa hiyo wanaongozwa na followers na sio sauti ya Mungu inachokisema. Hawaongozwi na ile sauti inayowataka wakaseme nini au wakafanye nini. Wao wanaongozwa na ile popularity ya followers. Na kitu ni kitu ambacho ni kibaya sana. Unakuta watu leo wanaabudu followers badala ya kumtumikia Mungu. Kuna watumishi walikuwa wahubiri wazuri sana, baada ya kuingia katika social media wakahubiri yale mambo wakakuta hayaendi. Siku moja akajaribu kuweka kakichekesho hapo, akahubiri kakitu labda kahovyo hovyo, ka mapenzi mapenzi, basi engagement ikawa kubwa, akabadili upepo wa kuhubiri kwake. Na kwa sababu ya ile engagement anasema Mungu ameniita kuwahudumia watu wa kizazi cha jinsi hii. Kilichompa kutafakari namna hiyo na jinsi hiyo ni followers na si ile sauti ya Mungu iliyokuwa inamsemesha kwenye yale maisha yake. Kwa hiyo haya ni madhara. Unapokosa sauti ya Mungu, unajizuia kufanikiwa, unajizuia kufikia hatima yako, unajizuia kufika sehemu ambayo ilikuwa ni fupi, unatumia muda mrefu, kwa sababu si Mungu anayeongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani sasa twende, unawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje sasa kuisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu kuisikia sauti ya Mungu ni jambo jingine, lakini uwezo, Mungu kukusemesha ni jambo jingine, lakini pia kuisikia sauti yake ni jambo jingine. Kwa mfano tunaona Yuda. Yuda alikaa na Yesu, alichungwa na mchungaji Yesu mwenyewe. Na wakati wamekaa, Yesu akamwambia kwamba wewe ndiye utakayenisaliti. Yesu alikuwa hataki kumficha, ila alitaka Yuda aelewe. Lakini Yuda hakusikia ile sauti. Hata saa ile ameambiwa atakayekuwa wa kwanza kumega tonge ndiye atakayenisaliti. Listen, Yuda hakusikia kabisa. Yuda hakusikia. Maana yake ilitakiwa Yuda awe na uwezo wa kusikia sauti ya Yesu. Hata kama iliandikwa Yuda kumsaliti mwana wa Adamu, angeweza kumsaliti na akaja kuomba toba na angesamehewa, kwa sababu angejua sauti ilinisemesha. Yaani baada ya kumsaliti angeikumbuka ile sauti, Mungu aliniambia nitamsaliti, alafu akaenda akatubu. Lakini mwisho wake akajinyonga, akaangamia. Na ndio maana dhambi yake haikusamehewa. Sio haikusamehewa. Watu wanafikiri dhambi ya Yuda ilikuwa ni kumsaliti mwana wa Adamu. No. Dhambi ya Yuda ilikuwa ni kutokutubu. Maana yake alijiua, hakutubu dhambi yake. Ni kama tu wewe ambavyo leo unaweza ukazini Baadaye ukajinyonga bila kuomba toba. Listen, umeingia kwenye dhambi ambayo haijasamehewa. Kwa hiyo sio kwamba dhambi ya Yuda ilikuwa ni ajabu, no. Maana yake hakuomba toba. Sasa ninachokimaanisha, lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti. Kwa sababu kukaa na mtu anayesema sauti hakukupi garantia kwamba utasikia. Ndio maana Yuda alikaa na Yesu lakini hakusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hili somo ni muhimu sana kutambua namna na jinsi ya kuisikia sauti ya Bwana. Jinsi ya kusikia sauti ya Mungu ikisema kwenye maisha yako. Jinsi ya kumsikia Mungu akisema, jinsi ya kusikia kile Mungu anachotaka kiwe, jinsi ya kusikia hatua kwa hatua Mungu anataka ufanye nini. Jinsi ya kusikia kile Mungu anachokusudia ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kunahitaji maarifa ya juu sana kumsikia. Na lengo la Mungu si kwamba anataka akuchanganye. Lengo la Mungu anataka umsikie. Na ndio maana anakuletea watumishi wake wakufundishe kwa habari ya jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanauliza hili swali, sauti ya Mungu ni nini? Kwa sababu kuna mwingine anasema sauti ya Mungu, kwa mfano ukitaka kuiba unasikia sauti nyingine inasema iba, nyingine inasema usiibe. Kwa hiyo wanasema ile inayosema usiibe ni sauti ya Mungu na hii inayosema iba ni sauti ya shetani. Kitu ambacho si kweli. Kwa sababu hata ukienda kuiba bado utasikia sauti na kuambia usichukue TV, hiyo ni ndogo, chukua hii kubwa. Lazima tu sauti itakusemesha. Hasa watu wanashindwa kujua sauti ya Mungu ni nini. Hasa nataka ni define sauti ya Mungu ili ufahamu. Sauti ya Mungu ni sauti inayosikika ndani yako. Pigia mstari neno ndani yako. Nataka tuende hatua kwa hatua. Ni sauti inayosikika ndani yako, sio nje yako. Ni sauti inayosikika ndani yako ikitoa maelekezo kuhusu nini, wapi na lini unapaswa kutenda wajibu fulani katika majira sahihi mliopatana na Bwana. Ngoja nirudie hii maana, kwa sababu kila neno nililoliandika lina maana yake. Ni sauti inayosikika ndani yako ikitoa maelekezo kuhusu nini, wapi na lini unapaswa kutenda wajibu fulani katika majira sahihi mliopatana na Bwana. Piga neno mstari, katika majira sahihi mliopatana na Bwana. Natamani ujue Mungu hazungumzi kila mahali na kila wakati na kwa kila mtu na kwa njia yoyote, hapana. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa maana hiyo lazima uwe na uhakika kwamba Mungu ni Mungu anayetumia kanuni kusema na watu. Kwa hiyo Mungu hasemi kila majira, Mungu hasemi kila dakika. Ndio maana anasema ni katika majira sahihi mliopatana na Bwana. Manake sauti yoyote unayoisikia randomly pasipokuwa na mapatano na Bwana, hiyo sio sauti ya Mungu. Ni sauti tu, inawezekana ikakushauri jambo jema au baya, lakini si kwamba ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mwingine anasema nilisikia, yani moyoni mwangu nilikuwa naona kati ya huyu na huyu, niliona huyu ndio tunashibana, huyu ndio wa kuolewa naye, huyu ndio wa kuoa, huyu ndio mwenyewe huyu. Kwa sababu kila nilikuwa nikiwapima kuna sauti inasema huyu. Akijua ni sauti ya Mungu, lakini akaenda akachagua huo upande na hawakufika popote. Ndio anaenda madhabahuni anaanza kumlaumu Bwana. Bwana imekuwaje? Amenidanganya, aliniambia ni mwenyewe lakini imeenda tofauti. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti unayosikia ndani yako. Sikia. Wakati umeenda kanisani mchungaji akihubiri, kuna sauti anayohubiri, alafu kuna ile sauti unayosikia ndani yako ikikusemesha kutoka kwenye mahubiri anayoyasema. Hasa ile sauti unayoisikia ndani yako ndio sauti ya Mungu.
Sasa kwa nini ninasema katika majira sahihi? Watu wa zamani wakitaka kusema na Bwana waliweka mazingira kwamba katika mwezi wa 6 katika mlima fulani majira ya jioni tutasema na Bwana. Kwa hiyo walijiandaa kabisa kwenda kusema na Mungu katika siku hiyo kwenye mlima huo. Na ndio maana katika Agano Jipya maandiko yanasema tangu leo hamtamwabudu Mungu katika mlima huo, bali wamwabuduo Bwana halisi watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake zamani alikuwa anaenda kusema kwenye mlima, lakini sasa hivi anasema ndani ya moyo wako, anasema ndani yako, lakini majira hayakubadilika. Ndio maana ukiona Ibrahim wakati Mungu anamsemesha kwamba utakuwa na watoto wengi kama mchanga, kama nyota za angani, anasema ilifika wakati wa sadaka ya jioni. Maana yake kumbe Ibrahim alipatana na Mungu agano kwamba kila siku jioni nitakutolea sadaka, na ndio siku Mungu atakayosema, na ndio majira ambayo Mungu atasema na Ibrahim. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni lazima binafsi yako utenge muda kwamba katika masaa ya saa 8 za usiku, katika masaa ya saa 12 za jioni, majira fulani nitazungumza na Bwana, na unawekeana naye agano. Kwa hiyo katika majira hayo unaondoa kwarozi zote, unakaa sehemu tulivu, unasoma neno la Mungu, unaimba tenzi za rohoni, unaimba nyimbo za Kristo, unaimba nyimbo za sala. Ukiwa mazingira yale ndio Mungu anashuka anakusemesha. Ni katika majira fulani uliopatana na Bwana ndio Mungu anakusemesha. Maana yake sauti yoyote itakayo, kama umepatana na Bwana mtazungumza saa 8 za usiku, maana yake sauti itakayokuja nje ya muda huo sio sauti yake. Na Mungu anataka uwe na utaratibu, kwa sababu Mungu hataki uchanganyikiwe. Lengo la Mungu anataka umsikie ili uelekee uelekeo sahihi. Sasa usipokuwa na majira sahihi, ni rahisi ibilisi kukuvamia. Kumbuka kiroho shetani hana uwezo wa kusoma moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hii. Shetani hana uwezo wa kusoma roho ya mtu wala mawazo yako. Ila shetani ana uwezo wa kukutega ili kuyahamisha mawazo yako. Lakini haelewi mawazoni mwako unasoma nini. Kwa namna pekee pia shetani hapendi kitu cha utaratibu. Ndio maana shetani ukiweka tu utaratibu, ili ujue shetani si mtu wa utaratibu. Ukijiwekea tu kwamba nataka nifunge siku 7, unaishia njiani. Atakupigania vita ili usimalize. Lakini usipoweka muda kwamba mimi nitafunga hadi lini mpaka Mungu atakaposema, utajikuta umeenda mpaka 40 mpaka 60. Shetani anakereka sana na utaratibu. Lakini shetani pia ni rahisi kumwattack mtu ambaye hajaweka muda wa kuzungumza na Mungu. Kwa unapoweka majira kwamba majira haya nitasema na Bwana, maana yake Mungu mmeshapatana toka moyoni kwamba majira haya atasema. Sasa katika majira kama yale ndio unakuwa na uhakika hata wa kwenda kudai ahadi kwamba Mungu tulipatana tutasema na wewe saa 8 za usiku, na hili neno uliniambia saa 8 na nimetenda kulingana na sauti ulioniambia majira yale, lakini mbona imeenda ndivyo sivyo. Lakini kama hauna majira, maana yake hauelewi kama alikusemesha lini, saa ngapi. Ndio maana kwenye maandiko walivyokuwa wanaandika, walikuwa wanaandika hadi muda na wakati. Bwana akanitokea, ilikuwa siku ya Bwana, majira ya saa ngapi Bwana akanitokea. Wanaandika kwa sababu ni majira ambayo wao waliagana na Mungu watasemezana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wakati tunafanya kazi mahali fulani kama askari wa zamu, tulikuwa tuna radio call. Zile radio unavaa hapa, unapachika hapa, na zilikuwa zina channel namba 1 mpaka 6.
Kwa hiyo una tune channel namba 1 na mwenzako ana tune namba 1 na mwingine namba 1. Kama wote ni namba 5 basi wote mnaweka namba 5. Kuna sehemu tuna tune namba 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kama ni channel namba 5, maana yake wote mkiweka 5 wote mnasikilizana. Sasa mwenzako akiweka 6 alafu wewe ukaweka 2, maana yake wewe ukiongea hakusikii na yeye akiongea humsikii. Lakini pia kulikuwa kuna earphone fulani unachomeka kwenye ile radio, unavaa hapa. Unavaa hapa. Kwa hiyo sasa ilikuwa inafika jamaa mmoja alikuwa na tabia ya kusinzia sana. Radio amevaa na ametune channel sahihi. Lakini kile ki earphone akisinzia anajikuta kimechomoka kwenye sikio. Kwa hiyo wewe umekazana huko unaongea, aisee bwana fulani. Fulani haitiki. Fulani. Kwa hiyo mnaanza kupata mashaka labda kama amevamiwa. Kumbe hawasikii. Ila sauti inafika. Hasa ndio ninachokufundisha. Si kwamba Mungu hasemi. Mungu anasema kila siku kwenye maisha yako. Ila ni kwamba hujaweka microphone ya kuisikia ile sauti. Haujaweka tune ya kuisikia sauti yake. Hasa nataka nikupe frequency za kuisikia sauti ya Bwana. Namba 1, andaa mazingira ya kusikia. Aidha ni siku, wiki, mwezi au mwaka. Ila andaa mazingira kwamba katika masaa fulani nataka ndio nitakuwa majira yangu ya kusikia sauti ya Bwana. Maana yake nitafunga biashara za sokoni, kila kitu nitafunga hapo, nitaahirisha kufanya mambo yangu, nitatulia mahali. Kama nilikuwa na simu nitazima simu yangu, kama itakuwa ni kanisani, kama itakuwa ni wapi, lakini andaa mazingira hayo ili Mungu anapotaka kukusemesha uwe tayari kusikia. Lakini jambo la pili, jenga tabia ya kuuliza kwa Mungu mara kwa mara. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia, ni mkubwa tu sasa hivi, nikamuuliza umewahi kufunga? Akasema hapana. Tangu uzaliwe? Akasema hapana. Nikashangaa. Kwa sababu haiwezekani mtu una miaka 25 haujawahi kufunga. Sasa jenga tabia ya kumuuliza. Kilichowazungusha wana wa Israeli kupita njia ndefu ni kwa sababu walikuwa hawaulizi. Wao walinufaika, walifurahia tu safari ya kuzunguka. Walifurahia tu safari, wanaenda wanazunguka huku, wanaenda kule, lakini hawakuwa wanajua wanaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jenga tabia ya kuuliza mbele za Bwana. Jenga tabia ya kuuliza mbele za Bwana mara kwa mara. Uwe na kawaida ya kufunga na kuomba, kumuuliza Bwana kwamba baada ya kituo hii kinafuata nini. Watu ambao hawamuulizi Mungu wanaenda kwa kufikiri akili yao. Na ndio utaona watu walimwomba Mungu waingie kwenye ndoa, wakishaingia wanafikiri wamewini maisha. Hawawezi kuuliza kwamba baada ya hapa nini kinafuatia, kwa sababu kila jambo lina makusudi. Kwa jenga tabia ya kuuliza kwa Mungu chochote kile, acha kuuliza wanadamu. Anasema na haja zenu zijulikane mbele zake. Chochote, kuwa na kawaida ya kuuliza. Kama kuna kitu kimekawia na ulitarajia kije mapema, unaenda unauliza mbele za Bwana, mbona kimekawia na haikutakiwa iwe hivyo? Nenda mbele za Bwana, uliza kila wakati, kila wakati, kwa nini hiki hakikwenda hivi? Kwa nini hiki hakikuwa hivi? Uwe na kawaida ya kuuliza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mbele za Bwana mara kwa mara, kwa nini hii haikuwa hivi? Kwa nini hii haikwenda hivi? Kwa sababu kuuliza mara kwa mara kunampa pressure ya kutaka kukuambia.
Lakini kwa sababu hatuulizi, na yeye anakaa kimya. Hata maandiko yanasema walizunguka Seiri kwa siku nyingi, na hizo siku nyingi zote Mungu alikaa kimya. Kulikuwa na shida gani? Kwa nini Mungu akae kimya kabisa? Mungu akakaa kimya. Maana yake kuna tatizo, kuna tatizo walikuwa nalo la kutokuuliza. Hawakuwa wanauliza kile Mungu anataka wakifanya. Hawakuwa wanauliza kile Mungu anataka wakitende. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, amini. Amini. Ni jambo jingine Mungu kukusemesha na ni jambo jingine kuamini sauti yake. Unakuta mtu anatengeneza mazingira kabisa, Baba katika jina la Yesu. Hujawahi patana na mtu anaomba kabisa, leo nitakapoenda kanisani Mungu nina mzigo, nataka leo ukaseme na mimi. Nataka leo kaongee na mimi, kaongee na mimi kwa habari fulani. Anaenda kanisani, anapatana siku hiyo, ni ibada inaendeshwa na watoto. Na mtoto mdogo anaenda anahubiri pale, anaondoka amekasirika sana. Mimi nilitarajia Mungu anisemeshe, lakini hajafanya hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu alimuomba Mungu amsemeshe, lakini hakuwa tayari kuamini kwamba chochote atakachokutana nacho basi ni Mungu atakuwa amesema. Ni jambo jingine sana kumuomba Mungu, lakini ni jambo jingine kuamini kwamba hicho alichokupatia ndio chenyewe. Ndio maana mtu mwingine anaomba mchumba, lakini akiona amekuja kwenye mfumo ambao si ule anaoutaka yeye, basi anapotezea, si huyu. Kwa sababu tunamuomba Mungu lakini hatuna imani. Na anasema imani kuwa na hakika juu ya jambo fulani lisiloonekana. Kuna wengine wanafanya kwa imani kwamba Mungu, leo naenda kanisani, nataka ukaseme na mimi. Chochote atakachokutana nacho kanisani, kitakachosemwa, kiwe kitavunja moyo wake, kiwe kitafanyaje, anaweka tiki, ni Mungu amesema, kwa sababu alimwambia Mungu nisemeshe leo. Lakini leo unamuomba Mungu, nikienda leo kanisani kanisemeshe kwa habari hii, kanisemeshe kwa habari ya haya mahusiano, ni yenyewe au sio yenyewe. Unaenda siku hiyo, mhubiri ndo anafundisha kabisa kama mahusiano ni ya hivi na hivi na hivi, achana nayo, vunja, sio mpango wa Mungu. Kwa sababu anasema uachane, unaona hii sio sauti ya Mungu. Lakini akikupa neno la tumaini, ili ndio lenyewe. Amini. Jenga mazingira ya kuamini kile Mungu anachokisema. Inawezekana umeishi maisha ya kutangatanga. Inawezekana kwa muda mrefu umezunguka, maisha yako yamekuwa na mzunguko wa muda mrefu. Umezunguka kwenye milima Seiri kwa muda mrefu. Mungu anakuambia leo, geuka, isikie sauti yake. Inawezekana ulikuwa unapuuzia kabisa watumishi wake, unapuuzia kabisa sauti ya Mungu. Listen, Mungu amenituma nikuambie kwa habari hii. Geuka leo, isikie sauti yake. Geuka leo hii, msikie akisema. Pata nafasi yako mahali, nyenyekea mbele zake, omba. Wale wanaotufuatilia mtandaoni, ukipata nafasi hiyo pia omba
Wapo wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari wakiwa kwenye redio, kwenye gari, wengine wapo kwenye maduka yao, wengine wapo kwenye biashara zao, wengine wapo sokoni. Ukipata mazingira leo, omba. Na kama haukuwahi kufunga, Mungu ananiambia funga, mwezi huu usiishe. Nisikilize sauti ya Mungu. Kama unanisikia saa hii na mwaka huu haukufunga kabisa, listen, mwezi huu usiishe, funga. Bwana Yesu asifiwe. Usiishe mwezi huu, funga. Funga mwezi huu usiishe, funga. Tena ikiwezekana nenda siku 7. Funga tu, mfungo wa siku, unafuturu jioni, kesho tena siku 7. Anza kuomba maombi ya Mungu akurejeshee muda wako uliopotea. Wakati wana wa Israeli wanatoka kule wamekaa miaka 400, akasema mtaanza moja, lakini nitawarejesheeni miaka yenu iliyoliwa na nzige na madumadu, ninawarejeshea. Leo naona kwa jina la Yesu watu wanarejeshewa miaka yao. Muda wao uliopotea kwa kutosikia sauti ya Mungu nairejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukipata nafasi hiyo, omba. Sisi baada ya hapa tutatoka kwenye mitambo, tutakutana mahali, tutaendelea kuomba. Tutaomba mpaka majira fulani, tutaomba. Inawezekana unatamani kutoa sadaka, basi toa hapo kwenye nambari hiyo, nasi tutaiombea sadaka hiyo. Lakini nataka nieleze kwa habari ya partners wetu. Kama unatamani kuwa partner, maana yake kwa chochote ulicho nacho, iwe 1000, 2000, 3000, 5000, 100,000, milioni, ambaye anasema kila mwezi mimi nitachangia huduma hii, kwa sababu tunataka sasa tuanze kusafiri kwenda mikoa mbalimbali kuweka mikutano na semina mbalimbali. Kwa hiyo wanaosema kwamba mimi nataka kuwa sehemu hiyo, utawasiliana kwa nambari za simu za 0758 13 13 52. Utapiga simu, usitume message, piga simu. Ukishapiga simu basi utakuwa partner, watakuelekeza namna ya kuwa partner. Kwa ni chochote, ni kwa hiari kwamba kwa mwezi mimi nitashiriki kwa kutoa shilingi 1000, 10,000, 20,000 kuhakikisha kazi ya Bwana inakwenda mbele. Na fedha utakayotoa tutaiombea, tutakuwa tunaomba mara kwa mara. Na ukiwa partner utapewa kadi ambayo hiyo kadi itakuwa ni ya mwaka mmoja, mwaka mmoja. Baada ya mwaka kuisha, basi utaona kama unaweza kuendelea tena au itakuwa namna gani. Kwa hiyo kwa wale wanaotufuatilia kutoka mbali, kuna mwingine anatamani kuwa partner wa namna hiyo, anatamani kufanya shirika na sisi ili tunapoanza kwenda kwenye mikoa mbalimbali na wapi, basi fedha yake ikaokoe maisha ya watu, ikapeleke watu kwa Yesu.